Mpa bega, golikipa anakwenda kudaka mpira.
Uliona feinti zile?
Kwani sisi tunacheza muziki? Tungetaka tungeenda Birikani kucheza disco. Sisi kilichobaki kwa Kibu ni kutoa performance kwa wachezaji mazoezini. Yeye abaki huko huko.
Kivipi? Sijakuelewa.
Asirudi kwenye mechi kwa sababu uwezo kwenye mechi.
Masiala. Lile goli la pili la Esperance de Tunis. Mbona kama la kideo Ulaya kule.
No, angalia sasa pale.
Ilipigwa kevu hivi.
Kuna mtu mmoja kaja kuturosisha pia.
Nani huyo tena?
Mpanzu ameingia kuja kuzurura, alikuwa na kazi gani uwanjani?
Sasa shemeji, ndio sare ya 2-2 mnapigana vile kweli? Mnapigana vile? Fimbo. Makonzi. Kweli shemeji?
Shemeji. Tumwangalie Morris. Kapewa mpira katazama goli na golikipa.
Yaani alikuwa anamwangalia
Anamwangalia mwalimu, yaani uwezo wa mwalimu ni mdogo, wa Kibu mkubwa. Uwezo wa Soa ni mdogo, wa Kibu mkubwa. Wanafanya nini kwenye klabu ya Simba na dirisha dogo? Mtu anatafuta engo, anakuja anatafuta engo, mnamsindikiza, mnatazama tu. Mpaka anaanza kuona kwamba mimi nikipeleka hapa golikipa hawezi kwenda. Hapa goli ya kiufundi.
Yaani hata
Kapewa pasi mbili kipindi cha kwanza nzuri. Ule mpira kama anatuliza nani tufu anaweka mguu juu, mpira unapita chini.
Nani?
Kibu kwenye mpira suluhu ya namna hujawahi kuona.
Sijawahi kuona kipindi cha kwanza watu wanacheka, cha pili wanalia.
Liva kashapiga goli tatu kwenye finali, kombe iko juu kata kutoka.
Ile penalty sasa
Inaanza kulia na ile ndio inatoka uwanjani.
Ile ngoja, penalty ndo?
Kwa sababu jamaa Yaani unakwenda kutengwa, mimi ndo natoka.
Ukajua imekwisha hii.
Ikajua hapa alipigwa na mzee mmoja ana kanda mbili huku ya kijani huku ya njano. Na nyuma imeandikwa unaweza kamenyea hata embe. Anamwambia nataka kutuibia klabu yetu. Mtu anamwambia nataka kutuibia.
Huyu hapa shemeji yangu mzee Masatu jana alikuwepo uwanjani. Kwanza shemeji, kabla sijakuuliza hali usikatae, jana wewe uwanjani ulikuwepo?
Mpira mimi nimeenda jana.
Ulienda?
Nimeenda mapema tu sana. Mimi saa bahati nzuri nimefika nyumbani, nimeoga, nimebadilisha nguo, nimechukua pikipiki yangu, nimewahi Mimi mtu wa mpira.
Ukawahi uwanjani. Kwenda kuangalia 2-2.
Ndo hali halisi ya maisha ya mpira hivyo duniani.
Yaani shemeji unaongea na mimi huku hali halisi vipi?
Ndo hali halisi ya ndo matokeo.
Simba kutangulia goli mbili zimerudi. Almanusura kidogo.
Ya tangu uzaliwe shemeji yako na suluhu.
Suluhu ya vile? Kwa Simba? Nisikumbushe msimu ilikuwa lini?
Sio kwa Simba tu mtu hukumu. Tuingie kwenye mpira, suluhu ya namna hujawahi kuona.
Sijawahi kuona kipindi cha kwanza watu wanacheka, cha pili wanalia.
Liva kashapiga goli tatu kwenye finali, kombe iko juu, kata kutoka fanya kombe kubwa, kachukua kikombe. Hivi ndivyo kawaida kwenye mpira.
Mimi kwa sijitambui hii ya jana ni
Ndio ujue sasa kwamba mpira una matokeo katili, wakati wote unaweza kukuua, wakati wote unaweza kukufurahisha.
Ulikuwa una hali gani kipindi cha kwanza unaongoza mbili pale shemeji?
Bahati nzuri mimi sare nilijua mapema, wala sikuwa na pressure.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ulijua nini?
Mimi nilijua sare mapema. Mimi si mtu wa nujumu.
Wewe mtu wa nujumu.
Mimi sare nilijua mapema kwamba sare ipo.
So kweli shemeji?
Da.
Yaani shemeji useme kwamba sare ulikuwa unaijua basi.
Nilikuwa naijua sare ipo.
Unaongoza mbili.
Sikuijua ya goli ngapi. Lakini nilikuwa najua kuanzia ya 0, nilikuwa najua 0-0, lakini nilikuwa najua ilikuwa ni sare jana.
Ila shemeji, mtu atutoke huko maana hapa unaniongopea, tuzungumze ukweli.
Ndio.
Simba ilivyoongoza goli mbili ulikuwa na hali gani?
Ni kawaida katika mpira kufurahi, nilifurahi.
Ulifurahi?
Nilifurahi, lakini nilikuwa najua kwamba nini kilichokuwa kinakuja kufuata.
Goli la kwanza la Kibabu Kagoma, I mean, Kapombe.
Goli Kapombe limekuja goli la pili la Kagoma, na ukiangalia magoli yote yale ni magumu.
Magumu mno.
Magoli yale ni magumu sana ya kujitolea, Ni morale.
Wanashindilia.
Yaani hiyo tunaita ni morale ya mchezaji. Lakini pia sare ile watu wengi mnaipigia kelele, lakini ukiangalia ilikuwa ya kiufundi sana. Kwa sababu Simba amekwenda kulazimishwa kufanya sabu ambazo za lazima ambazo sio za kiufundi.
Kiufundi vipi?
Ndio sare hiyo ndio imetokana na hilo la kwanza kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wale waliotolewa
No. Kuna sabu ya kiufundi ya kwenda kufanya kulingana na makosa uliyoyaona. Kuna sabu ya kulazimisha kufanya ambayo sio ya kiufundi. Kwa mfano kaumia mtu, sio ya kiufundi hiyo.
Sio ya kiufundi.
Kwa hiyo tujaribu kuangalia wachezaji kama mambo matatu ambayo naona sisi Simba ametugharimu mpaka hiyo sasa tumekwenda La kwanza kabisa ni kwamba baada ya Kagoma kuumia.
La kwanza. Sawa, mkafanya sabu.
Tukafanya sabu. Tumefua kulazimisha tena sabu nyingine sio kwa ya kiufundi ya Nangu.
Ndio. Ndio.
Tukaingiza mtu ambaye alikuwa na malengo.
Sawa. Sawa.
Mwalimu anakwenda kufanya kosa lingine la kwenda kumtoa Kante. Kosa kubwa alilofanya.
Sasa seme.
Nisikilize basi, tunakwenda kiufundi.
Sawa.
Nani wa kulinda pale midfield, hold mid wa kuweza kulinda beki huku nyuma wakati unajua kwenye benchi Kagoma kashaumia hayupo. Na una watu wawili tu ambao ni natural namba 6 uliokuwa nao, Kagoma pamoja na Kante. Sawa, kafanya kosa la kutoa back pass haijafika.
Unamhukumu kwa kosa kama ni mambo ya kimpira duniani yanatokea.
Mchezaji ndo aliyeomba sababu baada ya kuona mchezo wa jana hauko nao.
Mwalimu sasa, kama mimi mwalimu toka nimuite nimpige mgongoni, nimwambia kati ni ajali akaenda kama ajali zingine kwenye mpira.
Mwambie
Kafanye kazi yako na kuamini. Full stop, ilikuwa maneno kumwambia hayo tu.
shemeji, yule mchezaji wako kutoka kipindi cha kwanza mwenyewe alijua game sio yake.
Sawa, pamoja na hiyo, lakini sisi watazamaji tuliona kuna kitu kilichokuwepo alichokuwa anaweza kukitengeneza ndani ya dakika 45 kwa sababu amezuia vizuri, hawakuweza kuruhusu mashambulizi mengi. Lakini pili linakuja la tatu ambayo ni baya zaidi kwamba Simba kutokutumia nafasi.
Hao si ugonjwa wenu wa muda?
Ndio hilo sasa ndio matatizo yetu hayo. Na sio kwetu peke yetu.
Ya kwenu peke yenu.
Ukienda mbona nataka kunihukumu peke yangu na Zanzibar tulikuwa wote.
Wengine wanashinda.
Nani kashinda?
Wengine wakitumia nafasi wanashinda.
Mashindano gani? Tunazungumzia mashindano ya klabu bingwa sasa hivi.
Sasa shemeji, hata kama ni matumizi ya nafasi ndio ile back pass ya vile. Kweli kweli.
Inatokea kwenye mpira shemeji, mbona kaidi kwenye TV?
Au yule kuna kitu kwa kimwambia piga kwa hapa, piga kwa hapa.
Hapana. Mechi ile ilikuwa ni ngumu sana kwa sisi watu wa mpira tunaojua ugumu wake kwanza pia na sawa zinarudi.
Ugumu wake uko wapi? Unaongoza mbili shemeji.
Juzi tumeona Chelsea hapa alikuwa na goli ngapi mpaka anakuja kutoka nyuma na kama chanzo fungue.
Na usinyonde nyonde tu aje.
Ni sawa. Kwa hiyo makosa kimpira yanakuwepo shemeji. Tukubaliane makosa kimpira kwamba Simba game hii amelazimishwa kupata sare ya mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wake. Kwanza moja, zile sababu zilizokuwa za lazima zimekwenda kutugharimu. Hilo tukubaliane.
Kwa shemeji, tunakubaliana kwamba viwango vya wachezaji wa Simba walioanza na waliokuwepo nje havifanani.
Inawezekana, lakini kikubwa zaidi naweza kuambia mwalimu, mimi naweza kuangusha lawama kwa mwalimu kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeviona kwa mwalimu vilivyokuwepo.
Kama kipi?
Una mwalimu, una Soa
Striker.
striker, unakwenda kuanzaje na Kibu?
Aha, sawa sawa, swali zuri shemeji. Lakini hawa mastriker toka kocha aliyepita alikuwa hawaanzishi, kuna nini?
Sasa bora umwanzishe mwalimu kuna kitu au muanzishe Soa, sisi tutalizika. Lakini Kibu tunakwenda nazo hizo mechi zaidi ya mechi ya sita, hatupi matokeo, hatupi chochote ndani ya uwanja.
Ndio.
Lakini kwa nini muanzishe mtu ulishajua pembeni huyu kashashindwa, unamrudisha kati ndo kashabolonga tayari mechi ya pili anakwenda ya tatu. Kwa nini usianze na hawa namba 9 uliokuwa nao, namba 10 uliokuwa nao, na kwamba kwenda kucheza? Weka mwalimu, weka Soa, tuangalie wana fail tujue bado wana ugonjwa ule.
Yaani
Lakini kwa nini unalazimisha mtu mmoja ambaye anakupa performance kwenye mazoezi? Kwenye sasa hivi kilichobaki kwa Kibu ni kutoa performance kwa wachezaji mazoezini. Yeye abaki huko huko,
kivipi? Sijakuelewa.
asirudi kwenye mechi kwa sababu uwezo kwenye mechi tunaona sababu iliyokwenda kufanyika. Kuna mtu mmoja kaja kuturosisha pia.
Nani huyo tena?
Mpanzu ameingia kuja kuzurura, alikuwa na kazi gani uwanjani?
Kama Mpanzu alikuwa anazua.
Alikuwa na kazi gani Mpanzu? Tangu alivyoingia mpirani nimeona amegusa mpira mmoja ambaye amepigiwa mbele pasi nzuri na Chama, kaenda kwenda kushindwa mtu kumpa bega, golikipa anakwenda kudaka mpira.
Hujaziona. Hujaona feint zile?
Kwani sisi tunacheza muziki? Tungetaka tungeenda Birikani kucheza disco. Sisi tunataka hayo.
Shemeji kwamba anacheza muziki?
Anacheza muziki tu ile ndani, tunasema mambo ya dombo la solo ambayo sasa hatuhitaji. Na mimi ningekuwa kiongozi ndio nashindwa kuelewa mashabiki wa klabu ya Simba. Vitu vya kupigia kelele ni kuondoka Kibu Dennis, ni kuondoka Mpanzu.
Wanafanya.
Mimi mnahangaika na viongozi wa nini?
Ngoja kwanza, hatujaenda huko shemeji, usinipeleke haraka. Umemwona Libasse Gueye?
Mechi ilimkataa. Nimemuona lakini mechi ilimkataa.
Kwani shemeji unaangalia mechi gani?
Mechi ilimkataa kwa katoka. Ile mechi ilimkataa. Yule atakuwa amalize dakika 90.
Mechi limwe. Yeye ndio alikuwa anawasumbua yule.
Ndio, lakini sasa hakuwa na impact nzuri. Angalia, bora hata Kilola Ligea alikuwa anafanya vizuri, kaamua kumtoa kumfanyia sabu, kamwacha Kibu Dennis. Huyu mwalimu ana shida bana.
Yeah, shemeji. Shemeji wewe, shida yako ni kwamba wewe na Kibu hazihivi tu.
Mwalimu ana shida, mwalimu ana shida. Sio hivi, sasa ametupa nini?
Wale maseka ukiona hawaanzi, ukiona maseka hawaanzi ujue kutoka kwenye uwanja wa mazoezi huko hamna.
Ametupa nini? Mimi mashabiki wa Simba wangeinuka kumlaumu mwalimu, mimi ningekubaliana nao kwa sababu mwalimu ndo kasababisha sisi kwenda kupata wakati mwingine hiyo sare.
Hivi zile sabu. Tumesema sabu za kiufundi na ambazo za kulazimisha.
Anafanya nini? Unakuja kumuingiza nani wa nini? Kwa nini asimuingize Soa?
Sema Kibu kuna mipira alikuwa akipiga nje. Yaani hata haigusi.
Kapewa pasi mbili kipindi cha kwanza nzuri. Ule mpira kama anatuliza nani tufu, anaweka mguu juu, mpira unapita chini.
Nani huyo?
Kibu
Yaani kama akituliza
anaona kama mpira ni mkubwa kama tufu, zaidi ya mpira anaweka mguu juu, mpira unapiga tobo. Zaidi ya pasi mbili tatu watu wameshajitana. Gay anaiomba yuko pembeni.
weka hapa.
Weka hapa, lakini mpira unampita maskini mge. Akipewa control, kwa nini tunang'ang'ana na wachezaji wa namna hiyo?
Kuna mmoja alituliza mali hapa hapa kairudisha kwa kipa kwake.
Kwa kuna swala sio la kwanza kwa lalamika. Sisi tunalia na mwalimu. Mwalimu alivyokuja na game approach yake ya kumuingiza Kibu, sisi tulijua kuanzia hapo kwanza tumeshafeli.
Yaani kwanza na Kibu.
Kwanza na Kibu tu mimi nikajua tumeshafeli.
Sisi mpira sisi tunauona rafiki yangu.
Ila shemeji, tuseme ule ukweli. Wale maseka wako wale kuna kitu hawaonyeshi kwenye uwanja wa mazoezi. Nani anaanza?
Yaani sasa kama kweli unachoniambia shemeji unakidhibitisha na wao viongozi wanakubaliana na hiyo hali kwamba na mwalimu kashatoa taarifa kwamba striker zile hazifai. Kama wanaona Kibu anafaa kuliko mwalimu, yaani uwezo wa mwalimu ni mdogo wa Kibu mkubwa, uwezo wa Soa ni mdogo wa Kibu mkubwa. Wanafanya nini kwenye klabu ya Simba na dirisha dogo lilikuwepo, kwa nini Singaondoa?
Labda ndio hataki kutoka kwa mkopo na hamna timu inayotaka labda. Vipi?
Kibu Denis ukiangalia bakiza miezi mitatu mimi namaliza, wanashindwa kumlipa.
Labda ndio mnamtumia sasa kwenye miezi mitatu iliyobaki ili aondoke mkiwa mmeridhika naye.
Tunalizika kwa tushapata hasara tayari.
Mmepata hasara gani?
Sasa kama tuwezi kwenda robo finali kuna faida gani?
Kibu aliwanyanyua mechi ya mtani.
Ni ya kufanyaje?
Mkandaji ile. Sahau tena unasahau mapema.
Tunakwenda kwa namba katika mpira. Kila ligi na namba zake. Na ndio maana wenzetu wako makini kuangalia namba za wachezaji kila ligi inapochezwa. Ukiona namba zikizo na kutoa. Na nielewa?
Kwa
Sisi kama tufuatilie hicho tunafanya nini?
ila sema tuache masiala. Lile goli la pili la Esperance de Tunis. Mbona kama la kideo Ulaya kule. Kilipigwa kevu hivi.
Angalia sasa pale yule nani Kibabage na mchezaji gani mwingine
Nani?
walikuwa wanamsindikiza wakati walikuwa na uwezo wa kumalizana. Ndio maana kwamba kutoka kwa Nangu tumepata hasara kubwa, kwa sababu yule mtu mpaka anawaleta kwenye 18, anawaleta kwenye, anawasogea kwenye kuingia kwenye 12, wana wenyewe wanamsogea wanarudi nyuma badala ya kumkaba. Malizianeni kule, unaelewa?
Kapigwa kevu hiyo.
Mpaka mtu anakwenda kutafuta ile engo, ile goli kama ilivyofungwa Yanga na nani na Misri goli la pili. Mtu anatafuta engo, anakuja anatafuta engo, mnamsindikiza, mnatazama tu. Mpaka anaanza kuona kwamba mimi nikipeleka hapa golikipa hawezi kwenda. Hapa goli ya kiufundi, msifie mchezaji wa Esperance Tunis kwamba alikuwa na kuwadanganya, walikuwa wanamsindikiza kama bibi harusi mpaka alikuwa kutengeneza kuona kwamba golikipa pia alikuwa, kwa sababu wakati wanakuja golikipa alikuwa anajaribu kulipunguza goli kujua kwamba huyu hapigi, watablock hawa, inaweza ikaja ndoko mchezaji mimi nikauai.
Alivyowadanganya wakamsindikiza. Akapiga huyu anaweza
Sasa mwanaume kainua macho akasema kwamba wewe huwezi kurudi kwenye 90 tena. Huwezi.
naipiga kule juu.
Naipeleka kule kule kwenye 90 na kweli kafanikiwa.
Anakotagia.
Haya, tunakuja tunapozungumza quality. Angalia kautengeza mpira mgumu kaenda kupata goli. Tumwangalie Morris. Kapewa mpira katazama goli na golikipa.
Yaani alikuwa anamwangalia huyu hapa.
Anamwangalia, hakuna sehemu nyingine ya kusema namwacha beki na mwacha. Akili yake ilikuwa yeye na golikipa, mpira anapiga wapi?
Nje.
Kwa sababu wakati mwingine quality inatuhukumu matumizi ya nafasi. Ukiangalia hawa Express Tunis katika nafasi walizotengeneza tatu wamepata goli mbili, lakini zimetengeneza nafasi nyingi na magoli yale sio kusema kwamba ni juhudi za wachezaji. Magoli ya Simba
Nini?
juhudi za wachezaji, morale ya wachezaji, lakini kuona mpira umetafuta kwamba hii kama goli kama wao walikuwa wanatafuta, wewe angalia walikuwa wanatafuta goli, inaanza kulia na ile ndio inatoka uwanjani, kwa sababu jamaa
Ile penalty sasa ile. Ile ngoja. Penalty ndo?
yani unakwenda kutengwa, mimi ndo natoka.
Ukajua imekwisha hii.
Ikajua hapa tumeshauawa, bora maumivu yanikute mbele ya safari. Lakini sasa ndio tunachosema kwa quality ya wachezaji, ubora wa wachezaji. Baada ya Nabi Kamara kuingia kwenye 12, jamaa alivyomkuta akajua huyu sasa mimi namwangalia miguu yake anapeleka wapi. Kapanua mguu akaona kwamba alivyoona mpira ameukosa yeye akapeleka mguu.
Akampiga mkasi. Alipiga mkasi kabisa, akambana.
Ndo kapeleka miguu. Akasema wakidondoka lazima ubane miguu. Unafanyaje? Na ndio kilichotokea.
Ila halali ile penalty.
Ni 100% wala haina mashaka yote. Haina mashaka yote.
Ila sasa ile jambo
Ni ubora wa mchezaji, ameitengeneza penalty iliyomshawishi referee na macho ya watu kuona kwamba ni penalty. Kila mtu alikubali.
shemeji, ile iliyosababisha mpaka akapiga juu kwa hasira ni nujumu au ni kweli yani hamjamchezea yule mchezaji?
Yeye mwenyewe ufundi. Unajua wachezaji wanakosa penalty kwa kuweka ufundi mkubwa sana kwenye penalty. Ukiweka ufundi mkubwa sana kwenye penalty unaikosa. Na nielewa? Penalty ina vitu viwili, kama muoga muhamishe golikipa. Unajua kupiga, ipige kwenye eneo la 90 basi.
La juu. Sasa shemeji
Sasa wapigaji ni wachache. Sasa yeye alikuwa anatafuta 90. 90 vipimo vikazidi, hakuinama. Yeye kapiga kama kasema kama mchongoma, imekwenda juu.
ndo sare ya mbili mbili mnapigana vile kweli? Mnapigana vile fimbo makonzi kweli shemeji?
Shemeji, mpira FIFA wenyewe na tafsiri wanasema mpira ni wenda wazimu. Mpira FIFA wenyewe na tafsiri wanasema kwamba ni wenda wazimu. Haiwezekani wewe una kitambi unataka kwenda katika uwanjani unakuwa unajichora mwili mzima. Huo ni wenda wazimu. Kwa hiyo mpira ni wenda wazimu. Kwa hiyo Vitu vya namna kutokea mimi naviona vya kawaida sana.
Ah, kawaida.
Vya kawaida katika mpira. Ni vya kawaida.
Ah. Kweli?
Vya kawaida shemeji. Wala usili usikutishe kwa sababu kuona kwamba
Ndio mkampiga kiongozi? Sababu ya kumpiga kiongozi ni nini? Hajacheza mechi.
Mimi ningekuwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Mangungu, ningewaambia tangu jana polisi waachieni tu watu waondoke.
Ndio. Waachie.
Waachie, kwa sababu kwenye mpira kuna kila mtu anavyopokea na matokeo. Unanielewa?
Ndio.
Unavyoona morale ya wachezaji wanavyocheza mpirani na morale wa mashabiki ndivyo inavyokuwa. Kwamba kuna mtu mwingine anaumia sana, kuna mtu mwingine anahamasika sana, kuna mtu mwingine anaona kwamba mpira kama ni kitu cha kawaida ambacho kama sisi kwa matokeo yote tunayapokea.
Ah, shemeji wewe ukioni kama kitu cha kawaida, jana uliumia
Nimeumia kwa sababu sinajua ni mpira.
tena sana tu.
Sana nimeumia.
Ndio.
Lakini kwa sababu nikaendelea tena nikaangalia kwamba kinachoniumiza ni kitu gani.
Matokeo.
Kinachoniumiza ni kwamba ni matokeo, nimetoa suluhu. Kwa sababu gani nimetoa suluhu? Sababu zile zilinilazimisha.
Ndio.
Zilizokuwa za kiufundi mimi kwenda kupata sare.
Sare.
Lakini niseme kitu kimoja kwamba nimuombe sana mwenyekiti wa klabu ya Simba Bwana Mangungu aone kwamba kitu anachokiongoza ni cha wenda wazimu, sio kitu cha kawaida.
Sawa, nakusikiliza. Mmempiga kiongozi. Ndio, ndio. Ngoja. Ni wenda wazimu.
Mpira ni wenda wazimu. Hilo alikubali kabisa mwenyekiti wa klabu ya Simba kwamba kitu anachokwenda kukiongoza ni cha kuenda wazimu, kwamba vitu hivi ndivyo vikatokea, kwa sababu ni kitu, yani kuongoza mpira ni hatari mno. Marehemu Legend Mengi alipigwa na mzee mmoja, ana kanda mbili huku ya kijani huku ya njano, na nyuma imeandikwa unaweza kamenyea hata embe. Anamwambia nataka kutuibia klabu yetu. Mtu anamwambia nataka kutuibia klabu yetu, ukimwangalia kanunua enga chifa Tolema Kamasi, mchezaji wa Zohana. Anayepigwa na maviwanda ni tajiri kama namba 2 Tanzania. Kwa hiyo hivi vitu vya kitu vya kawaida.
Akapigwa na mtu ambaye ndala yake unaweza kumenya embe.
Akapigwa kwamba anataka kutuibia klabu yetu. Na mtu anayempiga ukimwambia bwana sasa hivi kanunue pale enga chifu pale ya makamasi, uwezo hana.
Ila akaambia unataka kutuibia klabu yetu.
Wanataka kutuibia kwa sababu kulikuwa na yeye anataka kuleta mabadiliko ya kampuni ndani ya Young African mapema. Muundo ule wazee wakaona huyu anataka kutuibia kampuni, anataka kutuibia timu yetu.
Ndio.
Watu wakatafsiri vibaya, wakampiga marehemu Mengi kwenye mkutano.
Piga.
Na mtu anayempiga huku ana kanda mbili ya kijani huku ya njano. Na huku nyuma imeandikwa unaweza kumenyea embe kala. Kwa hiyo kuongoza mpira ni kujitolea, ni kujitoa mwanga, ni sehemu moja ngumu, inahitaji busara, inahitaji yani uelewa hali ya juu sana. Haya mambo kutokea kwenye mpira kulingana na matokeo. Kwanza afikirie pia hata mwenyekiti kwamba watu wanaanza kuhamasika kukosa ushindi zaidi ya miaka mingi, wanatamani kupata ushindi, tumekwenda kuruzi, unanielewa? Lakini awasamee tu, waone kwamba hivi ni vitu vya kawaida kabisa katika mpira.
Lakini shemeji, ni halali kumpiga kiongozi kisa matokeo?
Mimi nalilani hilo kwa upande wangu, nalilani kwamba sio ushabiki bora na wala sio taswira ya Simba. Hawa mashabiki wapya wa sasa hivi ndio wanakuwa na shida. Zamani matatizo kama haya yakitokea, tulichokuwa tunakifanya wanajichukua, wanajitoka na makomando waandamizi wa klabu. Wanafika wanapola timu tu. Kipindi sheria zilikuwa zipo, lakini kwamba kuanzia nyinyi viongozi hatuwataki, timu tunayo sisi, fulani atakuwa mwenyekiti wa kusubiria, huyu atakuwa fulani, huyu atakuwa fulani. Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, lakini mabadiliko ya sheria baada ya kuja kwamba ukichaguliwa mpaka umechaguliwa mpaka muda wako uishe, watu sasa hao mambo ya kupora timu yakafanyaje?
Yakaisha.
Yakaisha. Kwa hiyo tuwe na subira kwamba viongozi wamecheza pati yao, wameleta timu uwanjani, kazi ilikuwa ya mwalimu na wachezaji.
Shemeji, sawa, wameleta timu uwanjani, umezungumza vitu vingi sana. Mnapigana kabla ya dabi. Kabla hata Yanga hajawafunga mnaenda kupigana kweli. Sasa akija kuwafunga kinatokea nini? Bado mwezi wa tatu.
Ya dabi haiwezi kuwa na maumivu makubwa sana kwa sababu tayari yenyewe imeshajielekeza.
Asumu shemeji, ile ya jana ndo dabi.
Nisikilize basi.
Mnamfunga Yanga mbili anarudisha na penalti.
No. Ya dabi Simba hawezi kupigana wala kulalamika kwa sababu yenyewe ina matokeo tayari ambayo yapo.
Kivipi?
Kwamba Simba anafungwa tu.
Ah, kumbe.
Yenyewe kila mtu anajua kwamba Simba akikutana na Yanga, Simba atafungwa tu. Yenyewe haina maumivu sana kwa sababu
Yaani shemeji umemuongoza Yanga tatu, anazirudisha na anakukosa penalti. Au pigani wewe?
Yanga alituongoza goli mbili goli tatu ya kina nani, ya kina Seseme, wakina Ramazani Singano. Tumekwenda kutoa suluhu. Mbona Yanga hawajapigana?
Wao sio nyie. Kwa nyie dalili za jana zile, dabi mnapigana tena.
Kupigana kwambia ya dabi watu hawezi kupigana kwa sababu mimi niwaombe sana mashabiki wa Simba. Tuvumilie kwamba tuna maingizo mapya. Tutengeneze timu. Yaani tuende kwenye akili ya kufanyaje?
Ya kutengeneza timu.
Tusilazimishe kuingia kwenye mashindano. Tuache kabisa mwaka 2026. 26 hii mwezi wa 5. Tuwe na akili kama ya kwangu kwamba tunatengeneza timu. Tukisema kwamba tuna timu ya mashindano ya kupambana kutafuta ubingwa, kutafuta nini, tutapigana sana.
Sasa shemeji, msimu uliopita mmesema mmetengeneza timu. Msimu huu tena mmetengeneza timu.
Mwaka jana tukutengeneza timu kwa sababu ligi iliyoisha tulicheza fainali ya shirikisho. Tulikuwa vizuri. Timu ilijipata mapema tukaendelea. Tulikosa ubingwa tu kihalali kwa kuzidiwa pointi 4 na Yanga, mambo yakawa yameenda. Lakini kikubwa nakutaka kueleza hivi, kwa timu hii ilivyo na maingizo mapya yalivyokuja, tunatakiwa tuwe na subira sana. Tuwe na subira sana kwamba tuipe muda mwalimu atengeneze timu yake. Kama ni ushindani tuanze kuingia mwakani. Kwa sasa hivi Simba ilivyo hivi watauana.
Watauana.
Kwa Simba ilivyo sasa hivi watauana.
Sema Yanga wamefurahi jana.
Yanga wamefurahi, lakini pia nao wanajichetua kwa sababu kilichofanyika na hiki si sawa sawa tu.
1.1 na pointi 5. Shemeji wewe.
Mazingira yanafanana. Nice aliongoza goli.
Haya, kupata sare.
Mbona kukaza ile? Warudi nyuma.
Bora kasipata sare na mtu mkubwa.
Haendi sasa na hiyo tano yake.
Na nyonde nyonde yule.
Anayekwenda ni FAR Rabat na Al Ahly. Wewe niambie mimi. Al Ahly na FAR Rabat ndio nakwenda robo finali.
Ile timu ambayo ulikuwa unaangalia usiku unasema Yanga anapiga nyumbani.
Wale wanajuana. Wale Morocco na Algeria wanajuana. Ni mahasimu maadui. Lakini hakuna mtu bora. Hata mimi nimekuwa nyonde nyonde kuanzia mwanzo inajulikana. Lakini Yanga ndio watakwenda kuumia zaidi kwa sababu matumaini wanayo, alafu wanakwenda kufa ndani ya Morocco.
Wasalimie mashabiki zako au na wewe una hasira niondoke?
Mimi sina hasira. Lakini kuwasalimia mashabiki ni jambo jema, lakini tuvumiliane, tuwe na subira.
Shemeji, kuna kitu hakiko sawa.
Hakiko sawa. Kuwe tuwe na subira. Ndo salamu zangu mashabiki zangu nawaambia. Kwa sababu zaidi ya hapa tukiwa kwenye mawazo ya kusema kwamba tukiwa kwenye mawazo ya kusema kwamba sisi tunakwenda kuweka ushindani mkubwa kwenye ligi ni uongo kudanganyana.
Haya shemeji, mimi nimekusikia, ila muache kuwapiga viongozi.
Mimi si afiki, mimi wala hilo halijanipendeza, sijalifurahia. Huu ni ushabiki wa kitoto na wala sio mfumo wa Simba Sports Club. Ni muombe tu mwenyekiti wa klabu ya Simba awe na moyo mgumu kama wa godoro, awasamehe kwa sababu mpira ni wenda wazimu. Awe na subira kwamba ajue naongoza kitu ambacho si cha kawaida.
Sawa.
Hicho akisha kijua kila kitu kitakwenda.
Haya, mimi nimemaliza.
Hata mimi sina shida yoyote shemeji.
Ila shemeji jana.
Jana kwa tumeteseka, tumeumia.
Ni matokeo
kweli. Mimi nakubali matokeo aina yoyote kwenye klabu ya Simba sasa hivi.
Zimepatikana saa 5 usiku.
Ni sawa, lakini ninachotaka kuzungumza sasa hivi moyo wangu ulishalizika kama natengeneza timu. Kwa hiyo siwezi kuumia tena.
Sawa, ngoja tuone mwezi wa 3.
Hii matokeo yako tayari yale shemeji.
Mnaenda Angola.
Shemeji, huko wote sisi tunacheza sasa TNTN tu sasa hivi. Sasa tunapokwenda sisi ni TNTN, mwenye kutaka kuchukua pointi 3 achukue, mwenye kutaka tugawane naye. Haya, mechi mbili zilizobaki hazina shida. Lakini tumeumia, morali ya mashabiki ilishaanza kurudi, wachezaji wanakwenda kutuangusha.
Na kweli ilikuwa imeanza kurudi goli mbili.
Morali jana, kwa sababu mechi ya jana ilikuwa na mambo makuu kama mawili.
Ulipigwa mziki mkubwa.
Kwamba jambo la kwanza ni kuleta morali kwa mashabiki wa Simba kurejea kuingia viwanjani kwa wingi.
Sawa.
Pili, tulikuwa tunaanza kufufua matumaini ya sisi kwenda robo finali kutafuta pointi 9. Lakini tumeshindwa. Lakini tuwe kwenye subira.
Yaani shemeji, Hata mngeshinda jana Angola mlikuwa mnaenda kutapika.
Tungeshinda jana tulikuwa tunashinda mechi zote tatu.
Hapo ndo unaponifurahishaga shemeji. Hapo shemeji ndipo unaponifurahisha.
Nakwambia hivi, kama jana tungechukua pointi 3 kwa 2-1, kwa 2-0, Simba alikuwa anashinda mechi zote.
Sawa basi ukashinda Angola ufuzu.
Sasa hivi hata nikishinda zote na 7 tayari toshavuka. Mimi sipo kwenye kalai, nipo. Yaani kwenye kalai nishatolewa, mimi nimsubiri tu kama na China naoza nafanyaje basi.
Utimize hatima. Shemeji, kwa hili.
Tuko pamoja shemeji yangu.